Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni time nyingine nzuri kabisa hii mujara tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana, kupashana, kupeana habari moto moto, habari kem kem kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni wewe kukaa karibu na sisi. Cha kwanza kabisa kusubscribe, kuturn on notification ili kuzipata habari zetu kwa haraka zaidi. Lakini vile vile nikwambie kwa muda wa masuala ya michezo, burudani, mikasa na entertainment news, hapa ndo mahali pake. Kisha unakaa na sisi sambamba kwenda kuyapata mengi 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 kuliko yale ambayo unayatarajia kuyapata hapa Fety Media. Mambo ni mengi sana na leo kuna vitu vingi sana ambavyo natamani nikuleteni vyote, lakini pia muda pia unakuwa unatupa mkono, but I will try to take those things kwako leo ili mradi upate kuenjoy, kuburudika, kujifunza na vitu vingine moto moto. Bana, mji umekuwa wa moto. Nikizungumza hivyo kwa namna moja au nyingine mtakuwa mmenielewa. Ni baada ya kuendelea haya ambayo yanaendelea sasa hivi mitandaoni yakimuhusisha ndugu yetu Zuchu, dada yetu mwenye upendo wa hali ya juu kabisa, baada ya kuonesha support kwa kijana ambaye alikuwa amejitafuta kimtaa, alikuwa ameeleweka mtandaoni na nini. So alivyokuwa ameona kipaji chake akasema ngoja nimsaidie. Kifupi ya kusita kumsaidia ni baada yeye kumsaidia kufanya naye collabo alimaarufu anaitwa Dogo Paten, ni msanii wa Singeli, kijana bado mdogo miaka 19, lakini kutokana na talenti yake ambayo alikuwa nayo Zuchu akaona sio mbaya, wacha ni embrace kwa collabo ili mradi pate kumsupport kijana apate kwenda na yeye azidi kunufaika na kipaji chake hicho. DC Mwijaku hakusita kuzungumza lolote kuhusiana na hii sakata zima ambalo linaendelea likimuhusu ndugu yetu, dada yetu kipenzi Zuhura pamoja na Dogo Paten. Ameandika hivi katika mtandao wake wa Instagram. Mwijaku bana akaandika hivi: naweza kusema Zuchu, uwezo wako wa kumuintroduce Dogo Paten ni ishara tosha, unaweza kufungua geng yako. Umempa nguvu Dogo, amenyosha, umempa nguvu Dogo, ameonyesha ukubwa wake na kushauri, fungua taasisi yako, achana na asherati yule anakuchelewesha. Ulikuwa ni ushauri au ulikuwa ni pongezi za kumpongeza Zuchu kwa kile kitu ambacho amekifanya kwa ajili ya kuonyesha support kwa kijana huyo Dogo Paten, lakini mwisho wa siku akaja kudondoka na ushauri mtu mzima Mwijaku kwamba kwa uwezo ambao ameufanya kufanya watu kutuconvince watu tupate kumuelewa Dogo Paten kutokana na muziki wake huo wa Singeli, basi ni heri akafungua gengi yake au record label yake yeye akawa anasimamia wasanii ambao anakuwa na wasaini pale, yani yeye personal anakuwa yuko na gengi yake. Ndio ushauri mkubwa wa Mwijaku. Lakini apart from that amekwambia achana kupoteza muda na huyo mwasherati. Moja kwa moja hapa namlenga Diamond Platnumz kutokana na yale ambayo alikuwa ameendelea au yale ambayo yanaendelea yakimhusu Diamond Platnumz pamoja na ndugu yetu Zuchu. Tumeona kipindi cha hivi karibuni hapa wamekuwa wako mbalimbali haswa kwenye shows toka siku ya wedding ya ndugu yetu Juma Jux. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatarajiwa kufika katika sherehe hiyo ni Zuchu, lakini kwa bahati mbaya hakufika kutokana na mambo fulani vya chini chini. Watu wanakuambia sijui kwamba bibi ana wivu, that's why hajakwenda huko. Lakini pia ukipita katika ukurasa wa Chino Kid naye hakusita kuangusha ya kwake zidi ya haya mambo ambayo yanaendelea. Chino Kid alikuwa ameandika hivi na nukuu, anakwambia sasa ndugu zangu wa Tanzania, kupitia hii story ya huyu dogo wetu Paten, nafikiri tunakubaliana sasa kuwa hamna uchawi kwenye kufanikiwa wala Freemason. Kila mtu ni wakati wa Mungu na subira, hekima na upendo wa kweli, na haijalishi utakuwa bondeni kiasi gani, lakini Mungu akiamua kukunyanyua, hata uwe umepanda na basikeli utakuwa juu muda huo huo, na utapata na utawapita wote hao ambao walioanza kupanda huo mlima. So naomba tuamini Mungu yupo na tujitahidi angalau kufanya mema machache muhimu katika mabaya mengi yaliyotuzunguka katika hii dunia, na tusimpe cheo shetani. Dunia ni ya Mungu, tuamini Mungu, tuamini Mungu.
Makabila, achana na hizo imani zako potofu. Umeona eh? Anakwambia tumwamini Mungu. Makabila, achana na hizo imani zako potofu. Imani zako potofu. Umeona eh? Alafu akaendelea kusisitiza pale kwamba tuendelee kumweka Mungu mbele na vitu vingine kama hivyo. Lakini kubwa kuliko pia, baada ya ushauri wake ni baada ya kuonyesha Zuchu kumaccept Dogo na kumsaidia, lakini vile ameenda kumwambia bwana Dulla Makabila, achana na imani zako potofu za waganga na nini, yani kuwapa credit wakati Mungu ndo mwenye uweza mkubwa katika dunia hii. Kwa sababu pia ukizungumzia kwenye upande wa ndugu yetu Chino Wanaman, naye ametoka katika mazingira magumu, lakini hakusita kupambana, hakuchoka, akafunga buti, akazidi kupambana na mpaka leo hii naye anafanya mziki wake na maisha yake, hayuko tena under somebody kwamba amuendeshe fanye fanya vile. Sasa hivi ni yeye mwenyewe, ni yeye himself. So naye ameendelea kutoa ushauri kwamba Dogo Patten asimsahau Mungu, lakini vile vile asisahau alipotoka. Kwanza ukizungumzia alipotoka, na maana kulikuwa na kundi ambao wanakwambia Waswahili wanakwambia walikuwa wamemkataa Dogo kwamba wakamwona hafai tena baada ya yule Dogo wa Salio kutoka na kusikika mara nyingi huko mitaani, na akaona huyu naye anachelewesha. Lakini mwisho wa siku walikuwa wamemdharau, naye amepata nafasi kubwa kuliko, sababu wao walipata tu nafasi za kwenda kwenye ma studio, I mean kwenye hizi studio za FM na nini na nini, lakini mwisho wa siku Dogo akapata nafasi ya kuperform katika jukwaa kubwa la Mama Samia Safari Festival ambalo lilifanyika pale Kawe jijini Dar es Salaam. So jinsi gani Mungu akiamua kumbless mtu wake, huwa haangalii mazingira gani unayo umepitia au watu wanazungumza nini kuhusiana na wewe. Akaamua ampe bless za kutosha, Zuchu akatumika kama daraja, lakini mwisho wa siku Dogo anazidi kufurahia kipaji chake na anazidi kumtukuza Mungu kwa ukuu wake wa kumfikisha hapo alipofika. Isitoshe tu ndugu zangu wa Fety Media, wadau wa Fety Media, tuendelee kuungana na kumsupport dogo huyo, kwa sababu ni dogo ambaye ana ndoto kubwa katika mziki wake, ana safari ndefu sana mpaka kufika huko ambako ana wish kufika, sababu katika music pia kuna mambo mengi mengi hapa, kuna makundi mbalimbali, watu wengi wanakuwa wabadilika huko, wanaharibikiwa, wengine kwenye masuala ya mabangi, wengine kwenye makundi ya ajabu, wengine mapenzi ya jinsia moja na vitu vingine tofauti tofauti. So tuendelee kuombea Mungu katika safari yake ya music apate kufika mbali na kuepukana na hizo zote tabia ambazo zinaweza zikamfanya asahaulike katika mziki wake au akaonekana ni mtu kama mtu wengine tu ajabu ajabu huko. So we have to pray for him, lakini vile tuendelee kumwomba Mungu pia azidi kutubariki na sisi kutufikisha sehemu ambayo tutakuwa proud of ourselves, yani tuwe tunajivunia sisi wenyewe na vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani kwetu. Nikwambie ni haya ambayo nilikuwa nimekusaidia kwa siku ya leo, lakini vile vile kama una lolote usisite kutuandikia hapo chini katika section ya comment. Uwanja huo ni wa kwako, tamba uwezavyo. Fety Media, better for life.